Naam, shukran sana Pati Makoha Mamai kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma. Matibabu katika hospitali ya Lukusi wadi ya Mihuu kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki yamepigwa jeki baada ya mbunge wa eneo hilo Martin Wanyonyi Pepela kwa ushirikiano na Wizara ya Kitaifa ya Afya kutenga fedha milioni 30 ili kuboresha miundo msingi ya hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo kiutendeti.
Akiongea baada ya kutembelea hospitali hiyo, Wanyonyi alihoji licha ya Wizara ya Afya kugatuliwa, wananchi wanafaa kupokea matibabu vyema na kuongeza kuwa kando na Lukusi, hospitali ya Sinoko wadi ya Ndivisi pia itapokea ufadhili wa milioni 50, huku ya Lurare wadi ya Maraka pia ikitarajiwa kufadhiliwa ili kuimarisha afya kwenye eneo bunge hilo la Webuye Mashariki.
Leo tumekuja na hii timu yote kutoka Nairobi, tukikuja na milioni 30 ya kujenga maward, kujenga laboratory na kujenga yale yote ambayo inafaa ikuwe kwa hiyo hospitali hii. Lakini pia tukijenga hii Lukusi, mnajua sub county hospitali yetu ya Sinoko pia iko hapo. Pia nimetafuta pesa ambayo tunafanya ukarabati itoke, tutajenga hapo pia mjengo ya milioni 50 pale Lukusi hapo hapo Sinoko.
Aidha, Wanyonyi ameisuta serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kutorejesha gari la ambulensi la hospitali ya Sinoko na kutaka wawakilishi wadi na serikali ya kaunti kuwajibika.
Hapa Sinoko mimi nikitoka kama MCA tulikuwa na ambulance. Saa hii karibu mwaka mmoja ambulance tangu iende ijairudi. Hatuwezi kukua na hospitali ambayo haina ambulance. Hii Webuye East yote ilikuwa na ambulance moja ambayo ilikuwa wapi? Hapa Sinoko hii. Tunataka mandugu zangu MCAs, pia nyinyi lazima mpiganie haki ya watu Webuye East. Yes, lazima irudishwe. Lazima walipe pesa ya ile maternity ambayo tulijenga pale Sinoko na pesa ijalipwa, that's why haijafunguliwa. Sisi kama serikali ya Nairobi, national government, tuko tayari kuleta equipments kuequip ile maternity ya Sinoko ili ifanye kazi.
Baadhi ya maafisa kutoka Wizara ya Afya wakiongozwa na mhandisi Anthony Kihondo wakisema miundo msingi hiyo itainua hadhi ya hospitali hiyo na kutaka wakazi kushirikiana nao punde tu ujenzi utakapoanza.
Tu ni kumpa support na kuchora hizo ramani na kila kitu, na tulete huyo contractor ndio tuweze kufanya hii kazi ikuwe imara kabisa. Na ombi langu ni kwamba iweze kuwafanikia pia nyinyi, na nafurahi leo kuwaona.
Amepigana pale mlimtuma mbugeni na amerudi na hospitali ya level 3. Si ni mzuri hiyo? So sisi kama wanahadisi tuko hapa kumsapoti ndio hii hospitali ikaweze kuimarika.
Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na chifu wa kata ya Lukusi Kennedy Murule waliahidi kushughulikia swala la shamba ili hospitali ipate stakabadhi.
Nilifika hapa, I looked for him. So, ako pale na tukamwendea tukamwambia MP, tuko na shida hii na hii na hii, na ukweli amefuatilia mpaka anatimiza, si ndio? Sio ni hongera.
Hii facility iko kwa plot number ambayo inamilikiwa na ofisi ya administration na the late chief ndiye alikuwa anasimamia, lakini ni kitu kinaweza tengenezwa wakati wowote vile engineer ameuliza. Tukiwa na mikakati haiwezi chukua muda, process inaweza anza na tufanye ile inahitajika. Kwangu mimi sina shida yoyote na mambo ya mashamba, hiyo tunaweza tengeneza tu.
Tangu nisaliwe sijaona muujiza ambayo imetendeka. Nataka nirudishe shukrani kwa mbunge wetu na wageni watu ambao wamekuja.
Jika kwa ajili ya maendeleo, huku muuguzi msimamizi wa hospitali hiyo akipongeza mbunge kwa kutimiza ahadi yake. Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.